Nikufundishe kuhusu hizi love language uweze kuzielewa vizuri. Kila mwanadamu anazungumza lugha, anazungumza love in a certain language. Kila mtu, ndivyo tulivyoumbwa na Mungu. The way ninazungumza love ni tofauti Miriam anavyozungumza love. The way Nyaluke anavyozungumza love ni tofauti na mke wake anavyozungumza love. Sasa language unayoitumia kuonyesha love, kuexpress love, ndio inaitwa love language. Sasa wengi tumeingia kwenye ndoa lakini haujui lugha ya mke wako na mke wako hajui lugha yako. Kitu ana uhakika na kwamba umeokoka. Hiyo ana uhakika. Lakini love language yako haipo. Sasa unakuja kugundua kwa nini tunapitia kwenye a lot of conflicts and friction, ni kwa sababu I don't know her language, she doesn't know my language. Na always kama hujui language yangu, tutapendana tu kwa sababu tunatakiwa kwenda mbinguni, lakini tutaboana kwenye mambo mengi sana. Why? Kwa sababu you don't speak my language and she doesn't speak your language. Tuna lugha tano. Ya kwanza inaitwa words of affirmation. Nitazitaja alafu nitazielezea. Words of affirmation, maneno ya kutia moyo, maneno ya kupongeza. Ya kwanza. Ya pili inaitwa touch au physical touch, mguso. Ya tatu inaitwa QT, quality time. Ya nne inaitwa gifts. Na ya tano inaitwa acts of service. Najua wengi tunazifahamu acts of service. Sasa mtu ambaye language yake primary ni words of affirmation, hata umletee zawadi kiasi gani, hata ukae naye ndani kiasi gani, umwambie leo mume wangu nimeamua tukae hapa tufanye mapenzi, kuelewi vizuri. Yeye kitu ambacho anaona kinagusa moyo wake ni wewe kumwambia umependeza. Jana ulivyotoka kazini ukanifuata wakati nimekwambia unaumwa, kile kitu nimekifurahia sana. Yaani yeye language yake, moyo wake unaguswa pale ambapo kinywa chako kinatoa certain words. Sasa usipojua utakomaa, kwa sababu mume wa Prosper Makitalima anapelekaga zawadi na wewe unapeleka zawadi. Mwisho wa siku unashangaa unapeleka zawadi afu wala hatumii. Wangapi unakuta unaingia umemnunulia mke wako pochi, unashangaa amempa dada wa kazi. Umemnunulia mume wako shati, unashangaa kampa kaka wa kazi, halivai. Kwa nini? Yeye gift is not love language. Ataipokea tu, lakini kwake it doesn't touch the heart. Kinachogusa moyo wake ni words of affirmation. Anataka tu mwambie mume wangu, hiyo shati ya draft, umependeza. Anajisikia kama anapaa, anaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Huyo sasa love language yake ni words of affirmation. Wa pili ni touch. Sasa kama mwenza wako language yake ni touch, nafahamu wanawake wanapenda touch, lakini naomba nikwambie kuna wanawake ambao wanapenda touch as female, lakini it's not a love language. Ukimkuta ambaye language yake ni touch, mtakaa mnaendesha gari, anachukua mkono wako anauweka kwenye mkono wake, unautoa anauchukua tena. Mtaenda shopping, mkifika anataka umguse. Kwa nini? Wao love language yao ni touch. Sasa ukimkuta umeoana na mtu ambaye love language yake ni touch na ni mwanamke, alafu bahati mbaya alikuwa na mahusiano yasiyo mazuri na baba yake, she will be traumatized. Kwa hiyo utampokea mtu ambaye ni sawasawa umenunua gari linatembea au umenunulia gari gereji. Kuna tofauti ya kulinunulia gari likiwa gereji. Huyu ambaye language yake ni touch, halafu bahati mbaya alikosa touch akiwa mdogo, akiingia kwenye mahusiano kuna mambo mawili. Either ana disconnect kabisa na touch kwa sababu anajua alikosa, kwa kwake ni trauma, au anakuwa over demanding. Kwa mnakaa tu kidogo akamwambia kaa hapo, sogea hapa mume wangu, sogea. Hata mmekaa kanisa akamwambia sogea huku. Sogea, mbona umekaa mbali? Sogea huku. Yaani yeye kuguswa anataka. Sasa akutana na yule baba ambaye ndio kabila la fulani, unanigusa gusa nini? Kuna joto hapa Dar es Salaam. Ndoa inaweza ikavunjika. Bwana asifiwe. Ndoa inaweza ikafanya nini? Kwa ni vizuri ufahamu mpenzi wangu mimi lugha yake ni nini? Ni touch. Ukimkuta wewe sio touch na yeye sio touch, mnaweza mkalala usiku mkakumbatiana kidogo tu mkaachana. Ukimkuta mwenye lugha yake touch, atakufuata utasogea, atakufuata utasogea kidogo, atakukumbatia kama anakunyonga.
Yaani mpaka unaamua mruhusu tu akushike kwa sababu lugha yake ni nini? Ni touch. Sasa ukiwa na wakwako ambaye lugha yake ni touch, ukikaa ukitaka umsuuze, hakikisha mkono wako umefanya nini? Hata kama inakuboaboa, wewe usimguseguse, wewe uweke tu ukae pale. Yaani utupie tu hapo ukae kwenye mwili wake. Udeposit. Yeye anajisikia mwili wake umefanya nini? Umeguswa. Bwana asifiwe sana.